Hizi mbona kama ni dalili za mimba? Hili linawezekanaje? Na wakati nilikuwa makini kuzuia. Ikiwa ni mimba kweli, nani atakuwa baba wa mtoto? Martini atanielewa kweli?
Maswali mengi minajiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminio. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia.
Dukani. Shikamoo.
Mabao vipi mdogo wangu Kitundu?
Poa. Maji shilingi ngapi?
500.
Kaniletee. Nimesahau hapo. Hiyo dawa ya meno shilingi ngapi? Lete.
Oa Kitundu. Njoo dogo.
Sister naye tena. Oya, usibirie sasa hivi nakuja.
Wewe dogo jau sana mwanangu. Sasa hapo unafanya nini? Unaiba au unajifunza?
Unajua mimi sipendi sister. Kila mtu afuate mambo yake, umesikia?
Au sio? Ushakuwa unanijibu nini? Wakati mwenyewe kwa mkono wangu nilikuwa nachezea madafu hayo. Leo hii umekuwa unanijibu unavyotaka nini? Unajifanya mwamba msela. Vitoto vya 2010 hivi bwana.
Sister, tulia. Kwani mimi si nimeiba wote tunagawana au?
Oa sikia, hebu rudisha juisi ya watu.
Tunagawana sister.
Nitakutia mbao dogo. Sasa hivi hapa tutachukua noma. Cheketua, rudisha juisi hiyo. Hiki najikuta mwamba nini tayari? Vitoto vya 2010 jau sana mwanangu. Anajibu anavyojisikia, anachukuliaje huyu?
Afu ufanya hata sofe, umesikia?
Oa sikiliza dogo, acha kunipanikia. Wewe vipi babu? Cheketua maomu. Oa tembea basi. Nyumbani, twende, tangulia.
Shoga yangu, yule mbaba wa jana ana mihela vipi?
Kama nakuona vile.
We, natamani hata ningepata baba sita kama wale. Baba anatoa hela yule, afu kitandani sasa kimoja chali.
Ehe, bora nimekukuta wewe kiswa pampa. Nimekufuata wewe Penina.
Karibu. Nipo.
Nisikilize Penina. Unajua mingo zangu, najua mingo zako. Please, naomba tusiharibiane. Si unanielewa? Naomba achana na baba yangu. Is that right?
Mtoto ndio taratibu. Alafu usisahau mimi ndo mama yako mtarajiwa. Kwa hiyo kuwa na heshima na adabu unapoongea na mimi. Sawa?
Hivi unajisikia unachoongea? Eh? Umejisikiliza? That is my dad. Yule ni baba yangu mzazi. Si unanielewa? Nimezungumza na wewe kiustaarabu. Tembea na watu wote huko mtaani, but not my father. Si unaelewa? Achana na baba yangu. Penina. Tena. Kaa mbali na baba yangu. I cannot get that shit mother like you.
Mimi ndo Penina bwana wewe. Ukipenda niite mama Kelusi mtarajiwa. Alafu usichokijua, huyo babako mimi sikumfuata. Yeye ndo alinifuata. Alishobokea dondo na mimi nikampa. Nikampa tena, nikampa. Asa hapo kinachokuuma kitu gani? Eh? Wewe tuheshimiane.
Babako ulimwekea chata usoni kwamba nikiona nitajua huyu babake Lucy. Mtoto koma, tena njoo taratibu. Unavokuja ndo nitakavyokupokea. Sawa?
Oh. It's okay. Sikiliza. Hii haiishi mpaka iishe. Lazima utachana na baba yangu. Labda sio mimi Lucy.
Nenda bwana wewe, siogopi dudu wala mende. Hizo ni kelele za mbu nje ya neti.
Babe, mimi natoka. Nadhani nimekuwa na wewe hapa kwa siku mbili sasa. Acha nikaangalie familia yangu.
Babe, subiri kwanza, kuna jambo nataka nikwambie.
Okay, niambie hicho kitu ambacho umeshindwa kuniambia usiku kucha.
Jana nilikuwa najisikia vibaya. Nikaenda hospitali. Ni jambo zuri, nahisi utalifurahia. Watarajia kwa baba. Namaanisha kuwa na mimba.
Hebu sijasikia vizuri au unasema una nini?
Nina mimba.
Hiyo mimba ya nani?
Si jamani, ni ya nani mwingine zaidi yako babe?
Hebu sikiliza. Hivi wewe mwanamke, ni lini utaamka asubuhi utambue kwamba majukumu yako kwangu mimi ni yapi? Hivi unaelewa nafasi yako kwangu mimi ni ipi? Niliwahi kuambia mimi kwamba na shida na mimba? Niliwahi kuambia na shida na mtoto? Eh? Nani aliyekuambia kwamba mimi na uhitaji kuitwa baba sasa hivi? Zujati, usichanganyikiwe na hizi mali ambazo nakupatia humu ndani, hivi vitu vyote unavyoviona humu ndani, ukafikiri mimi nafanya kwa ajili ya wewe uje unizalie baadaye. Nishakwambia wewe ni kwa ajili ya starehe tu. Unafahamu fika kwamba mimi na familia. Aya, huyo mtoto unamleta wa nini? Ni lini nilikwambia kwamba nina shida mimi ya huyo mtoto? Hivi mwanamke una uchizi? Umechanganyikiwa? Huna akili? Kumbe mwanamke nyaunyau we. Haya manyaunyau unashinda unasikiza huko TikTok ndio amekuchanganya akili, sasa hivi umekuwa nyaunyau hadi akili yako. Eh? Mimi sina shida yoyote ya mtoto. Sitaki mtoto. Nimekuleta humu ndani ni kwa ajili ya starehe zangu tu na sio vinginevyo. Ningekuwa nataka mtoto ningemwambia mke wangu kanizalia. Wewe unabebea ujauzito kwa mamlaka gani? Kwa makubaliano yapi? Sasa nakupa dakika 25 kuanzia sasa hivi. Sitaki hiyo mimba. Nenda katoe. Ukishindwa kutoa huo ujauzito, nitautoa hata kwa lipa namba.
Da,
Mwitini wewe.
da, kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi, kusema za kweli inaniuma sana.
Odi. Nyangubula mundani.
Ah, mteja. Karibu.
Sikilizeni nyinyi. Sitaki karibu wala sitaki nini. Wa kienyeji yuko wapi?
Wa kienyeji hayupo.
Ah, hayupo eh? Sasa jana mimi nimemrequest. Mwisho wa siku kila nikimpigia simu apokei. Nampigia simu apokei. Dakika mwisho kama kuni block. Sasa kwa style hii mtakuja kupoteza wateja bila kujua. Nyinyi mnajua mimi nimelalaje jana usiku?
Kwani wewe huyu wa kienyeji anakupa nini ambao mimi siwezi kukupa? Hebu niangalie mimi hapa.
Kama huyu wa kienyeji amekuzingua hata usijali. Sisi leo tutakupa ofa. Utaondoka na sisi wote wawili kwa bei ile ile.
Naam.
Hujasikia?
Ah, kama hivyo unyama tu.
Twende basi.
Ile kazi ulionituma nimfuatilie Zujati. Zujati huko kaatindinganya. Na hapa ninavyokuambia na matatizo.
Kuna shida gani? Zuia tuna shida gani?
Zujati kabeba mimba. Na hiyo mimba hajui ya nani. Na hapo bwanake kamwambia kaitoe. Mpaka hapa ninavyokuambia Zujati yupo hospitali, yupo hoi bitaban. Na hapa hata tukimpigia simu bwana yake hapokei. Yaani hapa hatujui hata tunafanyaje.
Sasa sawa, wakati unanipigia simu nilikuwa natoka site naelekea nyumbani. Wacha niende nyumbani mara moja nikajimwagie maji nibadilike, then tuelekee wote hospitali. Umesema yuko hospitali gani?
Sema ule dada anajisikia balaa. Maana humu ndani kila bwana anayekuja anaondoka naye. Haiwezekani tukijipanga hapa ye peke yake anaonekana. Watu wengine wote tumefunikwa. Sijui ndio na hayo madawa yake unaosema, maana simuelewagi yule dada.
Yaani udada anajisikia. Yaani anajiona mzuri kwa sababu sio kajaliwa. Kama kujaliwa si wenyewe tumejaliwa, shape nayo, rangi nayo. Sijui kinachomfanya anajisikia kiasi hicho ni nini. Maana kila mtu anayekuja hapa Zujati, Zujati, na wengine wakiwa wamekuja hawajampata wanamuulizia, sisi tunamtaka Zujati. Yaani mimi ananikwaza, mimi natamani hata aondoke humu ndani. Kwanza nimemfuatilia sana yule Zujati. Kwenye mapochi yake ana madawa sana. Kwanza najisikia sio kwa uzuri gani alionao. Mtu mwenyewe mfupi kama kidonge cha uzazi. Hem, niangalie. Mtoto nimeumbika, shepu nalo, rangi ninayo, Mungu kanijalia. Ila epi shogangu, mimi kuna kitu nataka tukifanye. Ila nitakwambia.
Sawa, usijali.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Kwa umeamua uje na huyu malaya wako hadi hapa ndani?
Hivi Tami, wewe ni jini au umeingiaje humu ndani? Mimi nimetoka, milango yangu yote nimefunga. Inakuwaje uko hapa?
Nikuulize tu pasa. Hivi unajua unanichekesha? Yaani huyu mwanamke ndo anayekupa kiburi wewe? Eh? Unaniona mimi chizi takataka? Huyu.
Sitaki kuonekana kikwazo katika mahusiano yenu. Pasal, asante sana kwa msaada wako. Kwaheri.
Zujati. Zujati. Unaona unayofanya? Hivi Tami, wewe ni mwanamke aina gani? Kwa nini unang'ang'ania mapenzi kwa mtu asiyekupenda? Mapenzi ni between two sides, kuwe na mutual agreement. Mimi na wewe tuna makubaliano gani ya kuwa na mahusiano Tami? Why? Wewe unalazimisha.
Lakini pasa, mimi nakupenda na unalijua hilo. Kwa nini unanifanyia hivyo mpenzi wangu?
Unanipenda? Kampende baba yako, sio mimi. Mimi sipendeki, mimi sikupendi. Na sihitaji mahusiano yoyote na wewe Tami. Nilishakukataa na narudia tena kukukataa. Nimeongea kwa herufi kubwa, naomba upigie mstari hapo. Kwanza mimi nashangaa sana. Nashangaa kabisa. Wewe umeingiaje? Yaani unatokea tokeaga tu humu ndani. Yaani unafikiri umefanya kwako. Yaani ni kama panya vile anavyotawala paka akiondoka.
Ile siku niliyolala nyumbani kwako, nilichukua baadhi ya funguo zako. Hivyo nina uwezo wa kuja hapa nyumbani kwako muda wowote ninaotaka.
Okay. Sasa ndo nimepata majibu. Kumbe humu ndani vitu vyangu vingi naona vinapotea potea. Kumbe wewe ndo mwizi. Una funguo zangu za nini wewe? Kama sio mwizi, una funguo zangu za nini? Sasa nakwambia, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga ndani ya nyumba hii. Endapo utarudia tena na nikikukuta Tami, nitakuitia mwizi. Tena sio mwizi tu. Mimi mwenyewe kwa mkono wangu nitakupeleka polisi au nitakuchoma moto. Mwanamke king'ang'anizi wewe. Muone na mabutu yake kama kirusi cha corona au kama mchawi Kalaba kwenye kirikuu. Sikiliza, sitaki kurudia mara mbili.
Naomba unyanyuke uondoke Tami. Get out. Changamka Tami.
Jamani, mapenzi, mapenzi siyawezi, siyawezi, nguvu zangu sizioni, yanatesa mapenzi. Jamani, mapenzi, mapenzi siyawezi, siyawezi, nguvu zangu sizioni, yanatesa.
We. Hiyo funguo unashika nini? Hiyo funguo umeweka hapo ndio imekaa hapo. Uruhusi kuigusa tena. Toka kama ulivyoingia.
Penzi langu mimi kwa wengine unalisambaza. Naficha, naficha mengine nayoyaona, na ninaficha, naficha sio kama nashindwa sema, na ninaficha,